Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena ndugu msikilizaji katika kipindi chetu tena kizuri, Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Nataka niombe tunapokwenda kuanza kipindi hiki. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku nzuri hii ambayo Bwana umetupa na kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetupa ambalo ni chakula chetu cha rohoni. Tunapokwenda kukaa maguni pako sasa kwa ajili ya kupokea, ninaomba sasa na wakati huu tunapojiweka wakfu chini ya ulinzi wako Mtakatifu, Roho Mtakatifu kasimame katika nafasi yako kama mwalimu na ukatufundishe. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina. Ndugu msikilizaji, karibu katika kipindi chetu tena kizuri hiki ambacho tunakwenda kulisikia neno la Mungu. Tuliona katika kipindi kilichopita kwamba ni muhimu na ni lazima kuwa watu wa maombi, na tunapokuwa katika maombi tuwe tumefocus, yani tumeelekeza mioyo yetu, nafsi yetu kwa ujumla iwe imeelekea kwa Mungu. Kwa hiyo katika maombi, na pia tukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo tunaomba alafu hatupokei. Yamkini tunaomba vibaya, kwamba tunapoomba tuombe sawa sawa na mapenzi yake Mungu ili tuweze kupokea. Karibu ndugu msikilizaji, ili tuweze kuendelea. Nakumbuka siku moja dada mmoja akaniomba, akawa ameniletea shida yake. Alikuwa na mchumba wake, lakini walikuwa wanaishi pamoja. Si unajua tena mambo ya huko duniani. Sasa huyo mchumba wake anataka azae ndipo wafunge ndoa. Sasa ndo akawa ameniletea hiyo haja, anaomba tumuombee ili aweze kupata mtoto. Maanake sasa alikuwa ndiye anajaribu, anaona mtoto hapatikani na umri umeenda. Sasa akaona kama vile kesho kutwa huyo bwana atamwacha. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya mwilini, kwamba mwili sasa ndio ulikuwa unahangaika, kwamba kuhangaika kwamba nisije nikakosa. Sasa alivyoniletea ile haja ya moyo wake, nikasema do, sasa mimi nitaomba apate mtoto, nitaomba kwa ajili ya ndoa. Nikasema okay, nitakuombea. Lakini nilipotoka hapo nikaenda nikakaa katika utulivu, nikawasiliana na Mungu. Sasa nikasema, Mungu, dada huyu ameleta haja ya moyo wake akiomba mtoto, lakini mimi nakuja mbele zako Mungu, naomba ukampe ndoa. Huyu mume kama ni wa kwake na anataka kumuoa kweli, basi hana sababu ya kutaka mtoto kwanza, maana watoto ni zawadi. Mpe ndoa kwanza, ndipo mtoto kama zawadi aje ndani ya ile ndoa. Mungu alikuwa ni mwaminifu sana. Jambo hilo alikuwa ameniomba mwezi wa 11 ama mwezi wa 12, mwezi wa 11 mwishoni kama vile, ama wa 12 mwanzoni mwaka fulani. Ilivyofika mwezi wa 7 mwaka unaofuata, ilichukua miezi 7 ama 8 hiyo, yule dada wakafunga ndoa bila ya yule bwana kuona mtoto. Nikasema haleluya. Alivyoniambia kwamba wanafunga ndoa, nikasema jina la Bwana libarikiwe. Na walipofunga ile ndoa nikamtukuza Mungu wangu. Na immediately baada ya kufunga ndoa yule dada akabeba mimba. Kwa hiyo ninavyozungumza na wewe hapa, amezaa na mtoto wake. Nataka kusema nini kwako? Nataka kusema kwamba neno hili ambalo tumelisoma hapa ya kwamba tuombe sawa sawa na mapenzi yake, tusiombe kinyume na mapenzi yake. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo tunapeleka haja zetu mbele zake ambazo zinakuwa ni kinyume na mapenzi yake. Kwa hiyo tunapokuwa ni wana wa Mungu, umeokoka sasa, basi unatakiwa kutembea ndani ya mapenzi yake Mungu, na maombi ama haja za moyo wako unazopeleka kwake ziwe zinalenga ndani ya mapenzi yake, ili Bwana aweze kutujibu sawa sawa na mapenzi yake, na huo uwe ndio ujasiri wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huwezi kuwa na biashara ya baa alafu kisha ukasema ati kwamba Mungu nitetee, Mungu niongezee biashara iweze kukua, ifanye nini? Hiyo ni nje ya mapenzi yake. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kwenye mapenzi yake, alafu Mungu tunakuwa na ujasiri wa kusema Mungu amenitendea, kwa sababu tuliomba sawa sawa na mapenzi yake. Jambo la nne ambalo mtu ambaye ama mtoto mchanga anapokuwa ameokoka anatakiwa kupata ama kuwa nayo ni kupinga kila aina ya vishawishi. Vishawishi viko vingi vinavyotujia katika namna na jinsi ya tofauti tunapokuwa katika maisha haya ya wokovu. Unapokuwa duniani kabla hujaokoka linakuwa ni jambo la kawaida, lakini tunapokuwa tumeokoka, shetani huleta vishawishi vyake, na vishawishi hivyo vinakuwa ni visababisho vya kupinga spidi yako ya wokovu, ukuaji wako. Vile vishawishi huwa vinachangia kupunguza spidi ya ukuaji wako wa kiroho. Vile vishawishi vinapinga ama vinakuwa vipingamizi, vinaharibu usafi wako. Maanake vishawishi shetani anavyovileta kwenye ufahamu wako, kwenye mawazo yako, vinaharibu usafi wa fikra zako. Mpaka inapokuja kuingia ushawishi wa mwilini, ina maana kwamba vinaharibu usafi wa wokovu wako, ina maana vazi lako linachafuka.
Kwa hiyo ukiendekeza ushawishi unaotoka kwa shetani utakuangusha na utakurudisha nyuma, na zaidi ya yote utakupiga stop kwenye safari yako ya wokovu. Kwa maana kwamba kama ulikuwa unatembea utarudi nyuma. Tukiangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, tutasoma ule mstari wa 8 na wa 9. Tutajifunza kitu hapo. Wacha nianze mstari wa 7. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita nyinyi? Chachu kidogo huchachua donge zima. Paulo anawaambia Wagalatia, nyinyi watu mlikuwa mnapiga mbio vizuri sana, mmeokoka mlipolisikia neno pale mwanzoni, nafsi yako ikawa imekunjuliwa, unajisikia furaha, unajisikia amani kama tulivyoona pale mwanzo. Mbio ya spidi ya neno la Mungu kulisoma, ulikuwa unaomba, ulikuwa unaenda kwenye ibada, ulikuwa mafundisho huachi, tena unakuwa wa kwanza. Yani ndani yako kulikuwa na shauku ya kutaka kumjua Mungu zaidi na zaidi. Haya, hiyo mbio imeenda wapi? Hiyo mbio sasa inazuiliwa na vishawishi vinavyotoka kwa adui. Spidi ambayo ulikuwa ukienda nayo inapunguzwa nguvu, kwa sababu ye shetani anakuangalia unavyokwenda. Akikuangalia jinsi spidi unayokwenda nayo, ye hujatoka kuletea kitu muda ambacho kitakuja kuzuia ile spidi yako, kupunguza mwendo wako, kuzuia usije ukakimbia kama ulivyokuwa unakimbia. Kumbuka kwamba unavyo spidi unaokwenda nao ndio kukua kwako kwa haraka katika roho unavyoendelea kukua. Sasa anapokuja kukuzuia kupitia, anaweza akakuletea kishawishi cha aina yoyote ile. Naweza akakuletea kishawishi cha jinsi yoyote ile, anavyoshawishi vingi. Kama we ni dada atakuletea vishawishi vya wanaume, kama we ni kaka atakuletea vishawishi vya wasichana, atakuletea vishawishi vya fedha, atakuletea viko vishawishi vingi tu. Shetani anaweza akatumia hata nguo, anaweza akatumia kitu chochote, ili mradi atakitumia kama chombo kukushawishi wewe, na pale lengo akuzuilie ama akupunguzie spidi yako ya wokovu ama kukuharibia usafi wako. Maanake akishaanza kupunguza spidi, ina maana tayari ameshaanza kuweka madoa ndani yako. Kwa hiyo tunaona kwamba jaribu sio dhambi, kwa sababu jaribu linatokana na ushawishi pia. Jaribu sio dhambi, kwa sababu shetani ile akujaribu huleta ushawishi. Alipomjaribu Yesu, wakati Yesu alipelekwa na Roho pale nyikani, jangwani, ili aweze kujaribiwa na shetani, aliandaliwa kwenye maombi kwanza siku 40. Ndio maana tulizungumzia habari ya maombi kwanza, ndio tunakuja kwenye vishawishi. Aliandaliwa 40 days kwa ajili ya maombi ili kuweza kuwa na nguvu za kuweza kupinga vishawishi. Sasa tukirudi nyuma tunasema kwamba maombi pia yanatuwezesha kupinga vishawishi. Sasa tunaona kwamba shetani alipokuja sasa, baada ya Yesu Kristo ameshakaa kwenye yale maombi siku 40, Biblia inasema baada ya hapo mjaribu akamjia. Ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, ama Luka sura ile ya 4 pia mstari wa kwanza, mjaribu akamjia. Sasa tunaona hapa kwamba jaribu si dhambi, ushawishi kuja sio dhambi, lakini shida inakuja tu pale ambapo ushawishi unapofika mahali pa kumfanya mtu huyu akaanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo anapoanguka kwenye dhambi, ndipo pale sasa tabu inakuja inaingia, shida inakuja inaingia. Tunaona kwamba maombi yanakusaidia pia kupinga vishawishi. Sasa vishawishi, shetani anaweza akatumia kitu chochote akakushawishi nacho, na akisha kushawishi ndipo pale anaweka doa na kuchafua sasa vazi lako la wokovu. Lakini sasa tumeona hapa kwa Wagalatia, tumeona jinsi ambavyo anasema chachu ndogo ndogo huchachua nini? Donge zima. Kwa maana ile sehemu ndogo ya ushawishi ambayo shetani anaitumia, hata kama ni kitu utakiona ni kidogo namna gani ukakidharau, kina uwezo wa kuchafua vazi lako la wokovu usipokaa makini. Na ndiyo maana neno hili tunalisema kwamba ni vizuri ukawa makini kupinga vishawishi, ukajiweka katika namna ya kuweza kupinga vishawishi, kwamba utambue kabisa kwamba vishawishi vipo na shetani huvileta na hutumia kitu chochote. Anaweza akatumia kitu chochote, anaweza akatumia mtu awaye yeyote, anaweza akatumia hata mazingira, anaweza akatumia hali ulionayo kukuletea vishawishi. Una hali duni akakuletea vishawishi. Watu wengi sana wamepotea, wameangamia kwa sababu ya vishawishi. Kwa hiyo akishavitumia hivyo ukaendekeza, ina maana kwamba ni chachu ndogo hiyo. Sasa yeye alikuwa anatafuta tu namna ya kuweka tap kidoa, akijua akishaweka lile doa atalisambaza na atakuzuilia mwendo wako, atakurudisha nyuma. Kwa hiyo hilo ni la msingi kulifahamu.
Ni la msingi kulijua. Sasa jaribu linapomjia mtu ama shetani anapoleta ushawishi, yeye kuleta ushawishi si tatizo, maana ndio kazi yake. Yuko hapa duniani anazurura, ni jobless. Hiyo ndio kazi alionayo, kukushawishi, kukuibia ili aweze kukuharibu, ili aweze kukuua. Yohana 10:10 anasema, lakini kabla hajakuua, kabla hajakuharibu, kabla hajakuibia, anakuletea ushawishi kwanza, ili wewe umfungulie huo mlango aweze kuingia. Haje na mapanga na nini akakuvamia. Atakushawishi, utaufungua mlango mwenyewe, utamuingiza ndani. Akishaingia ndani ndio atakushikia pistol, ndio atakushikia panga, ndio atakushikia kisu, lakini yeye hatabomoa mlango wako. Utamuingiza wewe kwa sababu ya kushindwa kudhibiti ama kushindwa kuzuia vishawishi. Kwa hiyo vishawishi ndio kazi yake kubwa, anakushawishi ili aweze kupata nafasi ya kukuibia, kuharibu, kukuua, ama kuua wokovu wako, kama kuua vile ambavyo Mungu alivyokuwekea ama alivyokupa. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na namna ya kuweza kuepuka vishawishi. Sasa jaribu kweli tumeona sio dhambi, bali kushindwa na jaribu ndiyo dhambi, kwa sababu unaposhindwa ndipo pale unakuwa spidi yako imeanza kudhoofu, usafi wako umeanza kuharibika, na unafika mahali pa kuanza kukokotwa na adui. Ataanza kukokota kwenye dhambi. Kwa hiyo ili kuepukana na hivyo vishawishi vya shetani, jiepushe na makundi yasiyostahili, jiepushe na watu wasiostahili, na kwa jinsi hiyo sasa uweze kuishi maisha ya mpendezao Mungu, maisha ya utakatifu, kwa sababu makundi yasiyostahili yana uwezo wa kukuingiza kwenye majaribu. Manake makundi yasiyostahili yanaweza yakatumika kama vyombo na shetani kwa ajili ya kukushawishi wewe. Kwa hiyo uwe makini na makundi unaofuatana nao. Rafiki unayefuatana naye ni vyema ukamjua maisha yake ya rohoni. Ni vyema ukamjua namna gani unavyoweza kuishi naye kwa jinsi ya rohoni. Usione rafiki ukafikiri ni rafiki tu. Hapana. Ukasema ni rafiki yangu tokea zamani, anaweza akatumika kama chombo. Kwa hiyo uwe makini sana na rafiki ama vikundi unavyotembea nazo, hasa marafiki wale wa zamani. Marafiki wa zamani wana uwezo mkubwa sana kutumiwa na shetani ili kukushawishi wewe kuweza kurudia yale ambayo ulisamehewa kwayo, ambayo ulishayaacha. Tafuta jamii ambayo ni ya kiungu, ambapo sasa wewe umekuwa ni mwana wa Mungu. Jiungamanishe sasa na jamii au kundi la wana wa Mungu ili uweze kuwa sasa unaambatana nao na kushirikiana nao kwa kila jambo, na hapo ndipo utakapoweza kupokea uponyaji katika eneo hilo. Ukisoma Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 16 anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Umeona hapo sasa, Mungu hamjaribu mtu kamwe hata siku moja, bali tunajaribiwa na tamaa zetu. Wa Yakobo anatuambia tunajaribiwa na tamaa zetu, kwamba kile ambacho umeshindwa kukiacha, kile ambacho umekikumbatia ndicho kinatumika sasa na adui kwa ajili ya kukujaribu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinatumika na adui kwa ajili ya kukujaribu wewe. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuwe makini sana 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 na maisha yetu ya wokovu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Biblia inasema ya kwamba heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu tukishavuka hapo tutaipokea taji ya uzima. Unaweza ukaipoteza taji yako ya uzima kwa sababu ya kushindwa kuepuka ama kushindwa kuishinda majaribu. Kwa hiyo tunaona kwamba majaribu yako kwa ajili ya kukuinua wewe ama tena kukuzuilia usije ukafika unakostahili ama unakotakiwa kwenda, kwa sababu inategemea wewe mwenyewe umetembeaje ama unaishije ama umelibebaje ilo jaribu, unalionaje hivyo vishawishi, umetembeaje navyo, hicho kishawishi ambacho kilicholetwa kwako na shetani umekibebaje, umetumia jinsi gani kukiepuka, umetumia jinsi gani kuvuka ama kutoka katika hilo. So tunatakiwa tuwe makini sana katika eneo hili la ushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia katika Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 12 mpaka ule wa mstari wa 16, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribu na Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na udanganyifu. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, mtu asiwadanganye. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kwa hiyo unaona kabisa hapa kwamba jaribu linapokuja kwa mtu linakuja kwa sababu ndani ya huyo mtu kumeonekana kuna vitu ama elements zinazo, yani aina ya jaribu, aina ya ushawishi anaoletewa mtu vinatokana na kile ambacho ama na ule udhaifu ulioko ndani ya yule mtu. Kwa hiyo tusiseme kwamba Mungu ametujaribu, kwa sababu yeye hawezi kujaribiwa na uovu. Maana yake ni nini? Shetani anapoleta ushawishi, analeta ushawishi kwa namna ya uovu. Kwa hiyo Mungu hawezi kujaribiwa na uovu. Sasa tunabidi sisi sasa kusimama na kushinda ushawishi huo, kusimama na kushinda jaribu hilo. Tunashinda kwa sababu tunaye kuhani mkuu. Tunashinda kwa sababu tunaye kuhani aliyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, ambayo tunaiona hiyo katika Waebrania sura ile ya 4. Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 15. Tunaona huyu kuhani ambaye tuliye naye anayeweza kuchukuliana nasi kwa njia ya udhaifu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 na 16. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Mstari wa 14 anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Yeye ndio kuhani wetu. Tunapoambiwa tuyashike sana maungamo yetu, ina maana kwamba shika sana wokovu ulioupokea, linda sana wokovu ulioupokea, maana hayo ndio maungamo yako. Siku ile ukimpokea Yesu ndio siku uliachana na dhambi, ndio siku ulisema sasa mimi naachana na mambo yangu ya kale, nimekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo katika hali hiyo maungamo hayo uyashike na usiyasahau. Sasa kuhani wetu ambaye ni Yesu, yeye ndiye anayetushindia kwa sababu anachukuliana nasi katika udhaifu wetu tulionao. Sasa hawezi kuchukuliana na wewe katika udhaifu ulio nao bila wewe kusimama kwake. Wakati unapochezea wokovu, wakati unapoenda varuvaru katika wokovu, hawezi kuchukuliana na wewe, ila yeye huchukuliana nasi katika udhaifu wakati anapoona jitihada zetu za kumpenda yeye na za kukaa ndani ya wokovu, alafu akaona jinsi ambavyo shetani anakuja kwa kasi kama mawimbi ya bahari, ndipo pale katika udhaifu wetu yeye anatusimamisha kwenye mawimbi hayo, anatusaidia kuepuka vishawishi hivyo, kwa sababu yeye naye alishawishiwa na akashinda bila kufanya dhambi. Kwa hiyo hutusaidia na sisi tuweze kushinda. Ndio pale akasema mstari wa 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa uhitaji. Kila wakati tunatakiwa tu tunakikaribia ama tunakisogelea kiti cha neema. Tunakisogeleaje kiti cha neema? Kukaa na kudumu ndani ya neema yake Kristo, neema ambayo iliyotuokoa. Biblia inatuambia ya kwamba Tumeokolewa kwa neema. Wagalatia anatuambia tumeokolewa kwa neema. Sasa kama neema ndio, kwa neema hiyo kwamba ndio tumeweza kupata nafasi ama kibali cha kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa tukaribie basi hicho kiti cha neema kwa ujasiri wote, kwa sababu kwa jinsi hiyo ndio tunapokea rehema pale. Hapo ndipo penye msamaha wetu, hapo ndipo penye ushindi wetu, hapo ndipo mahali ambapo madhaifu yetu yanashinda, hapo ndipo ambapo udhaifu wetu huangushwa chini na Kristo akasimama kutushindia. Hapo ndipo pale mahali ambapo Paulo alipoambiwa na Kristo Yesu, neema yangu na ikutoshe, neema yangu inatosha. Naye ndio akasema, niwapo mdhaifu, hapo ndipo nilipo na ushindi. Kwa nini? Maana anasogelea na kukaa kwenye kiti cha neema, kwa sababu hapo ndipo tunapopata rehema. Na ushindi wetu ndio unapatikana hapo, kwa sababu hapo ndipo, ama kwa jinsi hiyo ndipo tulipoweza kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hayo ya kushinda vishawishi ni muhimu sana, kwa sababu japo Mithali nasema tuangukapo mara saba tutainuka tena wenye haki, lakini haitupashi kuanguka, bali ikitokea bahati mbaya ukaanguka, basi utainuliwa tena utakapoita jina la Kristo. Lakini sio mazoea, sio kwamba ndo unaishi katika hayo, kwa sababu Mungu huchunguza sirini. Sisi wanadamu tunaona nje, lakini yeye anaona sirini. Jambo hili umelitenda kwa jinsi gani? Kuna makusudi ndani yake, kuna mazoea ndani yake. Umezoea, na kama umezoea basi ya kupashwa utubu na urudi, uanze kutembea sawasawa ama kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ya tano, natakiwa tuishi maisha yaliyo matakatifu. Tujizoeshe kuishi maisha matakatifu. Tunajizoesha kuishi maisha matakatifu. Tunajizoeshaje? Tunajizoesha kwa kujifunza maisha ya Kristo. Tunajizoesha tunaposoma na kuyaona maisha ya watakatifu waliotutangulia, jinsi walivyoishi. Tumeona tokea kitabu cha Mwanzo, tokea Agano la Kale, Mungu alikuwa anatafuta mwenye haki nani katika dunia hii. Alikuwa anatafuta baada ya Adamu kuasi, anatafuta mwenye haki. Wakati wa Nuhu ametafuta, akampata Nuhu. Siku zote hizo alikuwa anaenda akitafuta, ameenda ametafuta, ametafuta. Kwa hiyo yeye anatafuta mpaka leo. Yesu akakutana na yule mwanamke pale kisimani. Mwanamke yule alikuwa amejua kwamba amepata boyfriend mwingine tena pale. Tena akasema huyu ndo mgeni kabisa kwenye nchi hii, kwenye mji huu, kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo huyu watu hawamjui. Kumbe ndio alikuwa amepatikana. Kwa sababu alipokuwa amefika pale kwenye kisima kuchota maji, na Yesu alikuwa anajua atakutana na yule mwanamke pale, na alijua kwamba ataongea naye mambo mazito. Ndio maana aliwaondoa wale wanafunzi wake akamwambia nendeni mkatafute chakula. Alikuwa anaitafuta, ana create hiyo nafasi, anaitengeneza nafasi ya kuokoa ile roho. Ngoja nikueleze, nafsi moja mbele za Mungu ni ya thamani sana, na kuifanya nafsi moja iweze kumrudia Mungu na ukamwonyesha njia ya utakatifu, umefanya jambo kubwa sana mbele za Mungu, kubwa. Sasa Kristo Yesu aliona uthamani huo. Kwa hiyo ile nafsi ya yule mama ilikuwa ya thamani kubwa sana, kwa sababu yule mama ilikuwa akiokolewa, yule kijiji kile chote kingeokolewa. Ndipo Yesu akachukua nafasi ya kusema, hapa nataka nizungumze naye huyu mama mwenyewe, hata wanafunzi wasiwepo. Kawatuma, nendeni mkatafute chakula. Hisia ama mawazo ya Yesu yalikuwa yanazungumza tofauti. Hisia na mawazo ya mama huyu yalikuwa yanazungumza tofauti. Lakini nguvu ya Mungu ilisimama na ikaokoa ile nafsi ya yule mama, na yule mama akaingizwa kwenye utakatifu. Ndugu msikilizaji, sijui uko kwenye mawazo gani, maana mama huyu alijua kwamba katika mawazo yake kwamba amempata mwanamume kisimani, na Yesu katika mawazo yake alijua nimempata mtu, nafsi moja kwa ajili ya kuileta katika ufalme wa Mungu. Mawazo yako sijui ni nini leo na sijui yako katika nini. Nataka niombe na wewe ili mawazo ya Yesu Kristo yaweze kutimia ndani yako katika maisha yako. Tuombe. Fuata maneno haya ambayo nitakao kwenda kuomba pamoja nawe ili uweze kuishi katika maisha matakatifu baada ya kumpa Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, maana mawazo yangu ni machafu, lakini mawazo yako ni kwa ajili ya kunileta kwenye ufalme. Mawazo yako ni mema katika maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba mawazo yako yakatimie katika maisha yangu siku ya leo. Ninakupa maisha yangu, mawazo yangu, kila kitu katika maisha yangu ukakimiliki na kukitawala.
ili hatimaye maisha yangu yakawe ushuhuda kama yalivyokuwa ya mama yule katika mtaa ninaoishi, katika kijiji ninachoishi na katika nchi ninayoishi, na hata katika kazi maeneo ambayo ninayofanya kazi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye amefanya maamuzi thabiti ya kukupa maisha yake. Bwana Yesu, ninaomba mawazo machafu na mabaya yaliyokuwa ndani ya moyo wake, Bwana ukayafute sasa kwa damu yako takatifu, ukampe maisha mapya ili akafurahia wokovu kama yule mama alivyofurahia wokovu na kijiji kizima kikaokolewa kupitia yule mama. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mwaminifu katika kubadilisha maisha ya watu. Ukayabadilishe maisha ya ndugu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amina.
Kama si wewe Yesu, ningekuwa wapi? Mautini umenivusha, umenipa uzima. Kama si wewe Yesu, ningekuwa wapi? Pokea,
Pokea sifa, sifa na utukufu Baba, vyote ni vyako.